Na wanufaika wa mamlaka ya afya ya jamii SHA sasa wataweza kupata huduma ya udhibitishaji kupitia mfumo wa kibayometriki kote nchini. Waziri wa Afya Aden Duale alitangaza hayo wakati wa uzinduzi wa mfumo mpya wa kidijitali katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta KUTRRH. Mfumo huu wa kibayometriki umeundwa ili kufungua mianya ya kupotea kwa fedha na kuboresha uwajibikaji katika utozaji wa ada za matibabu. Tazama.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mfumo mpya wa kidijitali katika hospitali ya mafunzo, rufaa na utafiti ya Chuo Kikuu cha Kenyatta KUTRRH, Waziri wa Afya Aden Duale alitangaza kuwa wanufaika wote wa mamlaka ya afya ya jamii SHA wataweza kutumia mfumo wa udhibitishaji wa kidijitali wa kibayometriki kote nchini. Kulingana na Duale, serikali imeanzisha mfumo huu kufuatia kuongezeka kwa hofu kuhusu madai ya udanganyifu katika sekta ya afya. Pia alieleza kuwa wagonjwa watalazimika tena kubeba stakabadhi za kuthibitisha usajili wao wa SHA.
The government of Kenya through SHA is today rolling out biometric identification and verification for all SHA beneficiaries across the country. This innovation will secure access to health services without having physical documents. Your fingerprint will verify your identity securely.
Akiwaonya vikali wahudumu wa afya, waziri huyo alitangaza kuwa hospitali zote zitakazopatikana na hatia ya kuwasilisha madai ya uongo zitafungwa mara moja, kwani mfumo huu mpya utaweka kumbukumbu ya kila hatua ya safari ya mgonjwa kuhakikisha ufuatiliaji kamili na uwazi wa hali ya juu.
Facilities involved in double billing will be suspended. This will help us eliminate unauthorized sharing of the pre-authorization approval codes by doctors.
Mbali na kushughulikia udanganyifu wa malipo ya matibabu, Duale alitoa makataa ya siku 30 kwa kampuni zote za dawa kusajili taarifa zilizothibitishwa za bidhaa zao kwenye hifadhi data ya kitaifa au kukumbwa na hatari ya kupokonywa usajili.
The Kenya Medical Practitioners and Dentists Council, who their CEO is here, will leverage on these digital tools to identify and register non-compliant or fraudulent facilities within the Taifa Care Network.
Kwa mujibu wa Waziri wa Afya Aden Duale, mageuzi haya ni hatua muhimu kuelekea kurejesha uadilifu katika mfumo wa afya wa Kenya na kulinda fedha za umma dhidi ya matumizi mabaya. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.